J.D. Vance.
Tonight, the much-awaited Bukusu traditional circumcision ceremony is underway, bringing a beehive of activity in both Bungoma and Trans Nzoia counties. While the ceremony brings joy to families of those undergoing the cut, in some cases, it has brought fear when it is administered to individuals whose communities do not practice it. Elvis Kosgei spoke with some of the Bukusu elders about this practice, which is also characterized by drinking traditional brews.
The August holidays among the Bukusu is synonymous with the circumcision period, a time when young men undergo the cut, mostly done in traditional ceremony. Whereas it's time to celebrate the rich culture, the event has brought about fear among some communities that do not practice the traditional ceremony.
Sisi watayarishaji iko tu tabia moja. Bora mtu ametoa nguo, huyo lazima tumtayarishe. Mimi siwezi kuenda kwa mtu yako kwa nyumba nimwangukie. Mimi naweza kukaa nyumbani, naambiwa tumeshika mtu fulani, huwa anafanya namna amefika umri ya kutahiri, na sio kabila yetu, pengine ni Mteso ama Turkana, wakati tulikuwa tunaishi hapa. Huyo kama mpeleka mtoni ametoa nguo, mimi namtayarisha kwa sababu ametoa nguo, lakini siwezi kutayarisha mtu kwa nini? Kwa nguvu kama mimi, ni wale raia wenyewe wameniletea.
Lakini kutayarisha watu, kuwapasha watu tohara kwa nguvu kwa hii kaunti yetu ya Trans Nzoia, kule Bungoma, sehemu zingine, ningependa kusihi watu wetu wa jamii yetu tusifanye hivyo, maana pia itaweza kuwaudhi miungu na kuudhi wale maancestors wetu ambao walileta hizi mila kwetu.
Speaking in Kwanza constituency during a circumcision ceremony, Trans Nzoia Governor George Natembeya asked the police not to meddle with the sacred ceremonies such as circumcision.
Hata sisi wakati tulikuwa watoto wadogo, mama kama aenda kulima na hana mtu wa kumwangalia mtoto, sisi wenyewe ulikuwa unapewa busara na unalala kabisa. Mama anafanya kazi masaa 5 anakuja na kuamsha na kubeba kama umelala. Hatukufa tu hapa, mimi nimekuwa governor. So watafute ile pombe nyingine, ile ni methanol, ethanol, ile ambayo ni sumu inaua watu. Lakini kuja kusumbua wazee wamekaa chini na kanyungu kidogo wanakula busaa, tafadhali mila yetu haiwezi kuwa complete bila hiyo kitu.
Ilifanya tukaamua mtoto asiende hospitali. Sisi mzee hakuwahi kutupeleka hospitali, sisi wote tuliweza kutimiza mila na desturi ambazo ziliwekwa na wakale.
Mtoto yangu sipelekingi hospitali, wanatayarisiwanga tu nyumbani kama siku ya leo, na sitapeleka mtoto yangu hospitali, nitakuwa nikimalizia hapa wote.
Elvis Kosgei, KTN News, Trans Nzoia County.
To Laikipia County, where learning in